Mimi kama mkuu wa wilaya, moja ya kazi yangu mimi ni sikio la wananchi. Wananchi wananiuliza maswali mengi sana, na mtu anapouliza swali anataka majibu, hakuulizi swali for fashion, na ni wajibu wangu mimi kuwapelekea majibu sahihi wananchi juu ya maswali yao, au kuwapelekea huduma zile ambazo zimekosekana ambazo wanazihitaji kwa wakati huo, au ufafanuzi kwenye kazi ambazo zinaendelea. Sasa pia wakati kazi hiyo inaendelea, amini wajibu huo naendelea kuufanya, si ufanyi peke yangu, na ufanya na wenzangu. Lakini kipekee huko chini kuna viongozi hao wa kuchaguliwa ambao na wao wana jukumu kama la kwangu. Sasa ili tuwe na taarifa sahihi kwa wakati mmoja bila kuwa na upotoshaji na mwananchi apate taarifa sahihi, tukaona sio vibaya baada ya muda kupita tupate kikao kazi ambacho kitatukutanisha sisi watumishi wa serikali na viongozi wa kuchaguliwa, ili taasisi zizungumze zinafanya nini, vitu gani vinatarajia kufanyika hivi karibuni, vitu gani vimekamilika, mfumo mzuri wa mawasiliano na wao uweje, ili wao waelewe. Akielewa kiongozi ni faida kubwa sana, popote pale atakapoulizwa na mwananchi ataelewa. Wana vikao vyao vya serikali za mtaa kutambulisha miradi, wananchi wana mazungumzo yao. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa akitoka hapa na taarifa sahihi, atakuwa balozi mzuri sana wa kuwafahamisha wananchi nini kinaendelea, au labda kama ana mambo kutoka kwa wananchi, siku zote anatafuta majibu. Huu ni uwanja sahihi wa kuuliza na kujibiwa. Mimi kwenye mzunguko wangu nimeuliza maswali mengi sana. Kuna wengine wanasema wakiandika barua LATRA, wakiandika barua TANROADS hazijibiwi. Kwa hiyo nikaona hapana, kumsaidia mwenyekiti mmoja mmoja ajibiwe ninafanya, lakini nitengeneze jukwaa ambalo watakutana uso kwa macho, ili mengine yasiyohitaji barua yajibiwe na yanayohitaji barua basi yataendelea kujibiwa kwa barua. Kwa hiyo ni kikao kizuri ambacho mimi nimekuwa nafanya nilikotoka. Huwezi kukifanya mara kwa mara, unaweza ukafanya kikao kimoja labda baada ya miezi 6 au miezi 3 kulingana na namna changamoto zinavyokuja. Lakini kwa kuwa mimi ni mgeni na niliuliza kama kikao hiki kimewahi kufanyika na kaambia hakijawahi, nikaona ni wakati sahihi wa mimi kujitambulisha na kutengeneza direction yangu ya ufanyaji kazi pia kwa kuwa na kikao cha aina hii. Baada ya mkutano huu, kikubwa cha kutegemea ni watu kuwa na taarifa sahihi, ndio lengo mama. Lakini hilo linafuatana na baadhi ya kero kutatuliwa. Mmeona hapa kuna watu wanauliza tunataka hiki, kuna watu wamejibu hicho, wiki ijayo nakuja kufanya. Umeelewa? Kwa hiyo pia ni aina fulani ya kikao cha kutatua pia kero na kusogeza mahitaji ya wananchi karibu na wanayoyaleta. Kwa hiyo tunatarajia baadhi ya kero kutatuliwa hapa, lakini tunatarajia wawakilishi wa wananchi kutoka na taarifa sahihi toka kwenye. Kinachofanyika hapa ni ziara ya kuwaonyesha miradi, na hapa kuna miradi unajua inaendelea. Kama umemsikiliza huyu mtu wa DAWASA ameeleza namna ambavyo kuna vifaa vimeagizwa vinatarajia kuletwa hivi karibuni vya kuongeza uwezo wa kusambaza maji. Lakini pia wale niliokuwa nao Saranga, kuna mradi kule wa tenki la lita milioni 9 ameutaja hapa ambao unamalizika mwezi huu. Kwa hiyo mwezi ujao maeneo ya Saranga huko ile tenki linajengwa kwa wenzetu wa Ilala upande huo, lakini tutafaidika na sisi watu wa maeneo ya Saranga na kwingine kuanzia mwanzoni mwa mwezi wa 3 changamoto ya maji itakosekana kwa sababu tayari ile tenki litatusave. Kwa hiyo sio ziara tu brother, ziara ni kueleza, lakini kuna miradi ambayo iko kwenye pipeline sasa hivi ambayo tunatarajia katika miezi miwili mitatu inakwenda kutupunguzia sana shortage ya maji ambayo tunayo sasa hivi. Iko miradi na ni vizuri sana tuendelee kuwa pamoja kwenye hii wiki, mtafaidika kupata mambo mengi ambayo mtatusaidia kuyafikisha kwa wananchi. Lakini la pili kuhusu barabara, hapa leo tutafafanuliana barabara ambazo wakandarasi wako site zitajulikana, barabara ambazo labda sasa hivi zabuni ziko kwenye hatua za mwisho, tutaambiwa zabuni zinaisha lini na barabara zitaanza lini, na barabara ambazo zimewekwa kwenye mpango labda wa bajeti ya mwaka unaokuja. Kwa hiyo yote tutayajua hapa leo kwamba kazi kubwa inafanyika. Jamani, hapa lami ukiangalia miaka 5 iliyopita hizi lami zote mnazoziona zilikuwepo jamani? Si hazikuwepo? Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa ya kufanyika. Watu wanaendelea kujenga, wanaendelea kupanua maeneo, kwa hiyo kazi ya ujenzi wa barabara haitakwisha. Ila changamoto zilizoko sasa hivi tutazikabili, na kadiri maeneo mengine yanavyoongezeka barabara zingine pia zitajengwa. Huo sasa ni mgao, na kwa kuwa concern hiyo imeletwa, Wameshasikia wanaohusika, wanaweza wakabadili wakatoa mchana au maeneo ambayo ni rafiki kutoa usiku, kama ni kwenye maofisi ambako mtu anaweza akaweka mifumo ya kuyachota maji yakatoka usiku yakachotwa, ila huku kwa wananchi yakatoka mchana. Ni vitu vya kujipanga, kwa sababu ni mgao, ni kiasi cha kubadilisha. Huku ambako kuna wananchi ambao wako live, labda peleka mchana, alafu maeneo ambayo watu wanaweza wakayapokea maji na kuyatunza unaweza ukapeleka tu usiku. Alafu kwa ni vitu vya kujipanga, wamesikia, na mimi nitasaidia kusimamia ili kama huo ni mpango kazi wa ratiba ubadilike. Ni vitu vya kawaida.